Yangu ni ya mizaha, nakaa na watu ambaye ni wa mizaha, ina maana siwezi kuruka hapo, watanishikilia hapo kwenye mizaha, na mahali popote nikienda nitakuwa na mizaha na nitaileta mpaka madhabahuni, kwa sababu nitajua kwamba hiyo ndio desturi, sina chengine ninachokijua. Lakini nitakapokaa na wale ambao wanasema, wanazungumza neno la Mungu, tukikaa tunajadili mambo ya neno la Mungu, itakaa ndani yangu, itaumbika ndani yangu na nitaishi katika hayo, na hiyo itakuwa sehemu ya maisha yangu, kama watakavyokuwa wanaruka wao kwa kiwango ambacho walichonacho. Hata ninapokuwa nakaa na wao wananiinua kiroho, na mimi nitainuka na nitawainua wengine. Sasa tunaona kanisa linashindikana kuinuka, linashindikana kupanda, kwa sababu wote tunadonoa chini. Na kama tunadonoa chini, tunaenda wapi sasa? Kwa hiyo tunabaki hata kwetu sisi wenyewe ambao ni watumishi ama ni waumini ama hivyo tunasema kanisa kwa ujumla, ukikutana nao hawana kitu chengine cha kuzungumza cha kumuinua mtu. Utakuta wanapiga stori hizo ambazo nimetoka kuwaambia. Yule jamaa, yule bwana, yule yule. Yule uliona ile miujiza bwana. Ndio stori hizo ambazo haziwezi kuinua mbawa za mtu zikapanda kwenda juu. Yule mtu naye atabakia kwenye stori hizo. Na yeye akifika huko kwingine, maana akili yake imebakia hapo na haiwezi kwenda juu zaidi. Kwa hiyo pia unatakiwa uangalie ni wakina nani unazungumza nao, ni wakina nani unashirikishana nao. Kama ni watu ambao mnashirikishana mambo yasiyofaa, hizo ndio tabia zitakazojengeka ndani yako, na zitakapojengeka ndani yako ndizo zitakazosimama kuwa kizuizi cha kukufanya wewe usifike kwenye utukufu ambaye Mungu alikusudia. Lakini unaweza ukawa na watu mkashirikishana mambo ya Mungu na wakawa ndio kuinua mbawa zako, kwa sababu utajifunza kutoka katika yale wanaoyasema, na utakuta mbawa zako zinaanza kupanda, zinaanza kuinuka, utaanza kukimbia hapa mpaka pale, mwisho na wewe utaishia, utapanda juu, utaanza kuona kwamba kumbe ndio hivi. Na Mungu akiona umeanza kupaa, na yeye atakuongezea mwendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ataanza kukufunza namna gani ya kutembea katika sura hiyo. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kabisa hii ni hatua ya ngapi tumesema? Ni ya pili, jinsi ambavyo shetani anawashikilia watu kwa sura hiyo. Katika maisha yetu wako malaika ambao wanaotumika kwa ajili yetu. Na wakati Yakobo alipokuwa ametoka akiwa na safari zake, akafika mahali akakuta jiwe pale, akafanya jiwe likawa mto wake, Betheli. Akafanya jiwe likawa mto wake, na ule mto alivyolala pale usiku akaota ndoto. Na alivyoota ndoto, ndoto ya kwanza aliota malaika wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka, wanapanda na kushuka. Mara ya pili hakuota ndoto, alikuja malaika kikweli. Sasa kile kikampa yeye kutambua kwanza, ndio maana akajua kwamba hapa ni lango. Kwa nini alijua kwamba ni lango? Kwa kile ambacho alikuwa anakiona. Sasa unaweza ukawa mahali, kwa maana ukawa na watu fulani, marafiki zako, ukaanza kujikuta kwamba vitu vinaanza kuinuka ndani yako sio vya Mungu. Lakini Yakobo pale mahali alisema ni lango kwa sababu ni mahali ambapo Abrahamu baba yake alijenga madhabahu pale. Kwa hiyo pana historia, lakini yeye alikuwa hajui kwamba kuna kitu fulani kimefanyika. Yaani hakuwa haelewi kwamba kuna nguvu gani ya connection ya ufalme wa Mungu na kile ambacho kilifanyika na mimi. Lakini ndio hichi ambacho ndio nakueleza kwamba connection ipo kulingana na kile ambacho unachokisikia kinachoingia kwenye moyo. Ndio maana Zaburi anasema linda sana moyo wako. Linda sana nini? Moyo wako. Na neno lako nimeliweka kwenye moyo wangu ili nisikutende dhambi. Kwa maana yake ni nini naweka ndani ya moyo? Ninachoweka ndani ya moyo ndio itadetermine, itatoa nafasi ya mimi kufanya mambo fulani fulani, ama mimi kuwa mtu wa aina fulani. Kwa hiyo ndio hiyo itakayonipa mimi aidha kufikia utukufu ambaye nimewekewa ama nisifikie utukufu. Yakobo alipoenda kwenye ile jiwe akalala pale usiku, akaona malaika wanatembea, wanashuka, wengine wanapanda, wanashuka, wengine wanapanda. Akasema ni maono gani haya? Lakini mara ya pili alikuja malaika, hakuja kwa ndoto, alikuja live. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Alikuja live. Na alipokuja live, wakati anataka kuondoka, Yakobo akasema mara ya kwanza ilikuwa ndoto, mara ya pili amekuja live, simwachili. Ndio pale alimshika akamwambia huondoki mpaka unibariki. Nini nataka kuzungumza hapa? Yakobo alikuwa ni mtu ambaye amewekewa destiny, amewekewa hatima, lakini alikuwa na kizuizi cha kuto kumuingiza kwenye hatima. Kizuizi cha kuto kumuingiza kwenye hatima, alipofika kwenye lango la mbinguni, alipofika mahali ambapo babu yake alijenga madhabahu. Kumbuka Abrahamu alibadilishwa jina kutoka Abraham, kutoka kwenye jina la watu wa kwao akapewa kuitwa Ibrahimu. Kumbuka mke wake Abrahamu alitolewa kwenye jina la Sarai akaingizwa kwenye jina la Sara. Kwa hiyo kuna badiliko lilitokea. Na huyu alipoitwa jina lile, jina lilibeba kizuizi. Whether alikuwa yeye aliyekuwa kwa sababu ya jina whatever. Lakini alipofika mahali ambapo Mungu alitambulishwa hapo na babu yake, akasema sikuondoki, niachie mimi niondoke, kuna kucha, sitakiwi kuwa huku. Yaani nataka kusema nini? Alipokuwa mahali pale ameweka kama makao ya muda, analala, malango ya mbinguni yaliachilia ulinzi juu yake, kwa sababu ile ni madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo wakawa wanakuja malaika, walikuja hawa ambao ni wa ndoto, yeye anaona wanakuja wanaenda, wanakuja wanaenda. Mara ya pili wakaja kwa uhalisia kuja kuwa na yeye usiku kucha. Ndio sasa zamu imeisha, malaika anataka kuondoka arudi kwao, anamwambia huendi mpaka unibariki. Akamwambia hapana, mimi muda wangu umeisha, naenda. Akamwambia huendi. Wakashindana mpaka muumiza nyoka. Akaona sasa nifanyeje? Ndipo akaufungua mlango wa hatima yake ya utukufu. Mlango wa hatima yake ya utukufu, hakumwambia na kubariki sijui mama baba baba, alimwambia utaitwa Israel. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Lango ambayo ni hatima yake yeye Yakobo, kwa sababu yeye ndio alikuwa amewekewa jina hilo litakalobeba taifa ambalo ndio mpaka leo ni taifa la Mungu. Tunasema habari ya taifa la Israeli kwa sababu kuna mtu alikuwa mahali ambapo pamoja na kwamba alikuwa amezuiliwa mpaka kuweka destiny yake pale kwa siku kadhaa, ilikuwa ni hicho kilikuwa kinatakiwa lazima kifanyike ndani yake. Lakini je, kama angekuwa eneo ambalo sio husika, je, malaika angeshuka? Jibu ni hapana. Je, angeipata hatima yake ya utukufu? Jibu ni hapana. Kwa hiyo tunarudi kusema ya kwamba mimi natakiwa nijitambue. Nikijitambua nitatambua wapi tunakwenda, wapi natakiwa kuwa. Ndio maana Yakobo alipojitambua alitambua pia ni nini kinatakiwa kufanyika. Maana alitambua akasema haiwezekani malaika wakaja mara mbili hapa, waje kwenye ndoto alafu waje sasa hivi, alafu mimi nisisikie kitu, hakuna kitu. Hapana. Alijitambua, na alipojitambua aliidai haki asiyoijua ni gani. Yeye alisema ni bariki, lakini hakujua kwamba hiyo baraka aliyokuwa anaidai yeye ndiyo atakayebeba, kwamba anabeba ule uzao, kwamba kile ambacho Mungu alikuwa ameweka ndani ya Ibrahimu. Tukiangalia maisha ya Ibrahimu kwamba si ndio baba wa imani katika baraka na kubarikiwa, na sisi tumebarikiwa kama uzao wa Ibrahimu katika imani. Wale wa Israeli walibarikiwa kama watoto wa Ibrahimu katika damu na nyama. Tukija tukiangalia Yakobo sasa ndiye aliyefunua kile ambacho Mungu alichokuwa amekianzisha ndani ya Ibrahimu. Ibrahimu aliishi kwenye maisha yake ya kawaida, yani huko mahali baada ya kumzaa Isaka, Akafa yeye akaenda zake. Aliishi katika ile hali yake yeye. Lakini kile ambacho kilikuwa kimewekwa ndani ya Ibrahimu, ambacho Ibrahimu ndo alikifanyia kazi kwenda kumtoa Isaka sijui nini nini, yeye alikifanyia kazi, lakini hakula matunda yake. Kimekuja kufunuliwa na Yakobo, ambaye ndiyo kupitia kiuno chake makabila 12 ndio ambao walikuja kula matunda, ambayo ndio mpaka leo tunaona sasa. Makabila yale 12 ya Israeli ndio yamebeba sijui niseme nini, ndio malango ambayo tunaona mpaka mbinguni, wao ndio malango hayo manne. Bwana Yesu asifiwe sana. Yakobo ndo aliweza kufunua hiyo sasa, baada ya kujitambua akasimamia na malaika akamwachia. Sasa alikuwa alale pale kwa siku ngapi mimi sijui, ila ilitegemea kujitambua kwake. Wewe unaweza ukawa una tayari una destiny ya utukufu, lakini umeilalia. Mtu anaelewa mimi nasema nini? Lakini umeilalia. Na hilo ndio tatizo tulilonalo watumishi wa Mungu na kanisa kwa ujumla. Yaani nikisema sote kwamba unakuta kuna destiny yangu mimi ya utukufu ambaye natakiwa kufika, lakini nachelewa kufika hapo kwa sababu nalala sana hapo kwenye jiwe, kwa sababu sijajitambua. Hata angekaa mwezi mzima pale, kama asingeinuka yeye kwenye kujitambua kwake, wangekuja wakamlinda. Lakini kufika kwenye utukufu inanihitaji kujitambua mimi. Kama jinsi ilivyo kufika mbinguni inanihitaji mimi, na ndivyo ilivyo kufika kwenye utukufu inanihitaji kujitambua kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda namba 4 sasa. Namba 4. Namba 4 tunaangalia habari za malaika vile vile, kwamba kuna kitu ambacho lazima kifanyike ndani yangu ili niweze kuingia katika nafasi yangu, niweze kuingia katika hatima yangu. Na hiyo hatima inakamilishwa kwa pande zote mbili, upande wa kwangu mimi muhusika na upande wa Mungu. Pande zote mbili lazima zihusike. Na tunaposema inabidi zihusike, kuna watendaji ambao wanahusika na hayo. Kuna watendaji ambao wanahusika na hayo. Mimi ninapofanya kazi ya Mungu, nimeitwa, ni mtumishi, nimeokoka, kuna malaika ambao wanahusika na mimi. Kama ni kwenye utumishi wangu na kadhalika, kuna malaika ambao wanahusika. Kuna malaika wanaitwa, si tunajua kuna maserafi na makerubi. Wachana malaika mengine, nataka kusema habari ya maserafi kwa sababu ndio wanahusika na hili ninalolisema. Maserafi wanahusika na kumweka mtu kwenye nafasi yake, ambaye ndio nitakayoielezea sasa. Maserafi ndio wanaohusika kumweka mtu kwenye nafasi yake, nikimaanisha kanisa ama mtumishi kwa maana hiyo. Kwa hiyo ninapofanya kazi ya Mungu, natakiwa nifanye kazi hiyo na yeye mwenye kazi, ili kutoa nafasi huyo malaika aweze kuwa kazini na mimi. Malaika akiwa kazini na mimi huendesha mfumo wa kazi kwa dira yake mwenye kazi na sio ya kwangu. Akiwa na mimi kwenye wokovu huyaendesha maisha yangu kwenye dira ya mwenye wokovu na sio kwenye mfumo wangu. Kwenye kazi anaendesha kwenye dira ya mwenye kazi, na kwenye wokovu anaendesha kwenye dira ya wokovu. Kwa hiyo tukiangalia katika maeneo hayo mawili, mimi nakuwa na sehemu yangu, lakini yeye ana sehemu yake ya kufanya. Na ndipo sasa nitakuwa naifanya kazi na Bwana.
Nitakapoifanya kazi na Bwana, kazi ya hawa malaika sasa maserafi wanakuwa na kazi ya kuhakikisha kazi hiyo inafanyika kama ilivyotolewa, kwa maana ilivyokusudiwa. Wanahakikisha kwamba kazi hiyo inafanyika kama ilivyotolewa na ilivyokusudiwa. Pili, wanahakikisha kwamba kwenye kazi hiyo kilichotoka madhabahuni kwa Mungu mwenye kazi hiyo ndicho kinachofanyika kwenye madhabahu ya mahali hapo. Kama ni kwenye madhabahu ya moyo wa mtu ama kwenye madhabahu ya mahali hivyo. Madhabahu ya mahali, madhabahu ya moyo wa mtu. Pia ndio wanaohakikisha ule utumishi unaotendeka ni utumishi ulio sahihi kulingana na uliokusudiwa na mwenye kazi katika kazi hii, kulingana na kilichokusudiwa na mwenye kazi katika kazi hii. Hapo ndio tunakutana na kwamba siwezi kuifanya kazi ya Mungu anyhow, kama ninavyofikiri, kama ninavyotaka. Hiyo ni mifumo watu tunafanyaga kazi ya Mungu nje ya utaratibu wa Mungu. Na hiyo sasa, bila mfumo huu ni ngumu kuingizwa kwenye utukufu wa utumishi wangu. Ni ngumu. Ni ngumu. Wanahakikisha utumishi unaotendeka ndio huo. Pia wanahakikisha watu walioko, kwa mfano mimi ni mchungaji, watu walioko kwenye hema, yani kwenye mahali ambapo natumika, wanahakikisha ya kwamba wanapata kile kilichokusudiwa wakipate. Wanapata kile kilichokusudiwa wakipate. Mara nyingi sisi tunaofanya kazi ya Mungu ni kama vile tunafikiri kwamba hakuna mtu anayehusika. Huyu malaika kazi yake ni hiyo. Anahakikisha kila kitu kinafanyika in order. Sasa tunapokuwa tushaingia kwenye mifumo mingine ya huko, anakuwa hayupo yeye. Ndio maana unakuta ibada zetu nyingi zinakuwa hazibebi utukufu, kwa sababu wahusika wa ibada wanakuwa hawapo, kwa sababu watakuwepo kusimamia, kwa sababu ule mfumo ndio unaofanyika. Wako hapo kwa ajili ya kuhakikisha unafanyika. Sasa kama sisi tumeshakata kona tukaenda kwengine, tutafanya ibada wenyewe, tutafanya ya kwetu, tutafanya utaratibu zetu, na tukimaliza tunaondoka. Lakini huyu serafi kazi yake ndio hiyo. Pia anasimamia, anaangalia na kusimamia uendeshwaji mzima wa maisha ya mtu, kwa maana tunazungumza wokovu hapo, awe ni mtu ameokoka ama ni mtumishi. Maisha ya mtu na utendaji wa hapo kwenye, yani wa ibada nzima, kama ni kwenye hema. Kwa maana ibada inaenda kama mbinguni inavyoenda. Yaani sio maana kwamba mbinguni saa hiyo kuna ibada ndio hapa pana ibada. Hapana. Je, lile kusudio la Mungu juu ya ibada linatendeka? Yesu alisema na yule mwanamke Maria akasema, baba yangu anawatafuta waabuduo halisi, watakao mwabudu katika roho na kweli. Je, ibada katika roho na kweli inafanyika na kutendeka? Mahali ambapo kuna mifumo mingine ni basi, yani anakuwa hahusiki, anawaacha mnafanya. Lakini mahali kuna mfumo huo alafu kukaingia kitu, wao ndio wanaohusika. Ukiona kwamba kuna sijui dhambi imefanyika, ambao sasa unaona shetani anavyowafanya watu sasa, ndio anafanya watu dhambi zinabaki ndani ya makanisa mpaka inakuwa sugu.
Sababu inapofika mahali kwamba huyu serafi hayupo na dhambi imefanyika ndani ya kanisa, ile dhambi hakuna atakayeifunua. Hakuna atakayeifunua. Anayeifunua, wachane na yeye mambo ya kusema kwamba sio mchungaji ana macho ya kiroho ndio ataona. Aone asione, yuko ambaye yupo anayesimamia. Itakapofika siku ataifunua. Hata sema tena huyo mchungaji. Huyo mchungaji mwenyewe atabaki anashangaa. Kanisa limebeba uhai wa kiutendaji mbele za Mungu. Kwa sababu Mungu, nitakwambia wanakuwaje hawa. Mungu anavyofanya kazi zake, sio kwamba yeye yuko mbinguni na nyinyi mko huku, kwa hiyo hana taarifa na nyinyi. Ana taarifa na sisi. Kwa sababu ana watendakazi wake wanaosimamia kazi. Wako malaika watendaji. Yeye ni malaika msimamizi. Na ana kazi moja tu anaposimamia hayo, kulinda utukufu wa Mungu. Kwa hiyo anahakikisha kila kitu kinaenda sawa sawa ili utukufu wa Mungu uendelee kubakia mahali hapo. Wako wengine sasa unakuta sio malaika wa hiki, sio wa sifa, sio wa kitu gani, hao ni watendaji. Ndio maana tunapoambiwa kutenda kazi pamoja na hao, wanatenda kazi na sisi ili kusababisha kama ni ibada, kama ni mkutano, kama ni nini tunafanya, basi tunakuwa tumefanya na Bwana. Kwa hiyo wanaangalia uendeshaji mzima wa ibada inavyoenda. Pia wanaangalia maisha ya watendaji. Watendaji ni wakina nani? Watumishi husika wanaotenda kazi mahali. Hii nafikiri sasa nyinyi ambao mko darasani mtaelewa, na wale mlioko hapa mtaelewa kwamba wanasimamia maisha ya watumishi watendaji wanaohusika na madhabahu husika. Hitilafu ikionekana, wanaweza wasiseme ni nini, ila wakasema huyu asisimame, muondoe huyu, mrudishe huyu akakae. Taarifa zingine utazipata baadaye. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu anatenda kazi. Ana watendaji wake ambao wanasimamia kazi. Anaangalia maisha ya watendaji kimienendo na tabia. Nakuta kama mtu amekaa vibaya vibaya, na yule mtumishi aliyoko ndani anayesimamia labda mchungaji amekaa vizuri, maana wanamtambua. Kitu wanachofanya, wanakuja kujenga ukuta. Wakishajenga ukuta, wanaweza wasionyeshe dhambi. Alafu sasa huyu ambaye ukuta ushajengwa, mimi ndio mchungaji sasa, naanza kuona mbona huyu mimi simuoni, lakini tunatumika naye na yuko kwenye madhabahu. Simuoni, yani siwaambii watu, lakini najiuliza mbona simuoni sasa? Mbona tulikuwa katika ulimwengu wa roho tunaenda pamoja? Mbona alikuwa akisimama madhabahuni nilikuwa naona kuna upenyo? Mbona sasa naona hakuna upenyo? Ni kimetokea? Ni ukuta ushajengwa hapo. Ukuta umeshawekwa tayari. Hizo ndio kazi wanazofanya, kwa sababu wanahusika na tabia zetu na mienendo yetu sisi ambao ni watumishi. Chochote ambacho tunakifanya tunafuatiliwa na hawa wanaoitwa hawa. Nitakwambia wanatufuatiliaje, kwa sababu utasema hawa si ndio wanakaaga kwenye na Mungu pale. Nitakueleza wanatufuatiliaje. Kwa hiyo wao wanahusika na haya yote, wanahusika pia na maneno, matamshi yanayonenwa na kusemwa kwenye madhabahu ya Mungu. Kuna mtu anaelewa anasema nini? Maneno yanayosemwa na kutamkwa madhabahuni wanahusika. Kwa maana kile kilichowekwa kitoke ndio wao wanakifuatilia. Kisipotoka hicho hawafuatilii. Ndio maana wakati Mungu anataka kufanya kitu, akawa ndio ameweka ndani ya mtumishi wake. Mtumishi wake akianza kusema ama akianza kufanya, wale malaika wanaingia kazini. Wakiingia kazini, kuna kitu kitafanyika kwa wale watu ama kwa yule mtu.
Kama ni uponyaji, kama ni kufunguliwa, kama ni kuinuliwa, kama ni nini, inategemea ni kitu gani. Wanaingia kazini kwa sababu wanafuatilia kile kinachotakiwa kusemwa, kutamkwa, maneno, matamshi. Ukisema porojo zako, hawaingii kwenye utendaji. Yaani hawaifuatilii ile. Wanakaa pembeni. Na wao wakikaa pembeni, malaika watendaji hawafanyi kitu. So hii ni system ambayo imejengwa na inafanya kazi kwa ustadi wa hali ya juu ambao sisi hatuoni katika macho ya kibinadamu. Ni Bwana alivyokuwa anasema na mimi nikasema da, mbona inataka kuniongezea umakini zaidi? Sababu kuna wakati mwingine unaenda tu, unaona hii niongezee umakini zaidi katika utumishi wangu. Kwa hiyo yule mtumishi anayetumika kazi yake ni moja tu, kupokea maelekezo, atekeleze, kwa sababu wako wanaofuatilia maelekezo hayo. Wako wanaofuatilia maelekezo hayo. Wanafuatilia maelekezo hayo kwa maana ni nini kinatakiwa kufanyika. Wao kazi yao ndio kufuatilia. Kwa hiyo ndio unakuta kwamba ukiweza kutumika kwenye system hiyo, kazi ambayo utakuwa unaifanya madhabahuni itakuwa inaenda si kwa mpangilio wako. Unajikuta tu unasikia tu kwamba fanya hiki, fanya hiki. Yaani wewe unapokea maelekezo ukiwa hapo. Unaambiwa tu fanya hivi, muite yule, fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, sasa fanya. Yaani system unatembea na wao wako na wewe hapo. Huo ndio utendaji ambao unaokwenda katika madhabahu ya Mungu. Tena malaika hawa ama malaika huyu ndio wanaohusika na kutakasa madhabahu. Ndio wanaohusika na kutakasa madhabahu ya Mungu ya mahali na madhabahu ya moyo. Ndio wanaohusika kutakasa madhabahu ya mahali na madhabahu ya moyo. Yaani mahali popote panapokuwa pamejengwa madhabahu, wao wanahusika. Swala la utakaso linapotakiwa kufanyika, wao ndio wahusika. Hiyo ni kazi yao. Hiyo inakuwa ni kazi yao. Ndio anayetakasa hata kanisa kwa ujumla. Yani tunapoita utakaso kwa damu ya Yesu, kwa utakaso sijui kwa ajili ya neno, yani kwa neno na nini, malaika anayehusika ni huyu. Malaika anayehusika ni huyu. Na anahusika kwa sababu katika utakaso ule anaoufanya ndio humuingiza mtu ama humfanya mtu aweze kumheshimu Mungu. Aweze kumheshimu Mungu. Akimheshimu Mungu, ndiposa ule utukufu wa Mungu sasa unaanza kuambatana na mtu huyo. Utukufu wake Mungu unaanza kuambatana na mtu huyo. Utukufu ukiambatana na mtu huyo, mtu huyo anapanda kwenye level ya utukufu wake aliokusudia. Hatufiki kwenye level ya utukufu kwa sababu tuliomba. Tunafika kwenye level ya utukufu kwa sababu aliyehusika amehusika, na mimi nimekaa ndani ya utukufu wa Mungu, na sasa niko kwenye barabara hii ya kunifikisha kwenye utukufu huu. Hatufluku. Hatufluku. Hatufluku.
Kwa sababu yeye ndiye malaika anayetusaidia ama anayelisaidia kanisa, ama nikisema kanisa kwa sababu mtumishi wa Mungu pia ni kanisa, kuachana na dhambi. Kwamba tunapofika hii stage tunayoizungumza ndio ile stage ambayo inamuondoa mtu kwenye leo anachezea dhambi, kesho amerudi, leo anachezea dhambi, kesho amerudi, anaondolewa hapo. Kwa sababu utakaso wanaofanya hawa ni utakaso wa moto. Malaika huyu anafanya utakaso kwa moto. Anafanya utakaso kwa moto. Anasema kwenye Isaya 4:4. Isaya 4:4 anasema, hapo Bwana atakapokuwa ameuosha uchafu wa hao binti za Sayuni na kuisafisha damu ya Yerusalemu kati yake kwa roho ya hukumu na kwa roho ya kuteketeza. Anaposema hiyo roho ya hukumu na roho ya kuteketeza, ni malaika huyu. Ni malaika huyu.